Zilikuwa na maana. Wakati mwingi akizuru maeneo mbalimbali nchini, alikuwa anatumia barabara badala ya kutumia helikopta na usafiri mwingine, kwa sababu alipenda sana kutangamana na watu. Alipenda kusimama katika vituo mbalimbali, kusikiza shida za watu na kuzungumza na watu.
Kula ndizi na mahindi ya kuchoma. Lakini kabla ya kuingia katika siasa, Moi alikuwa mwalimu na alikuwa mwalimu kuanzia mwaka wa 46 hadi 55 na alifunza katika shule ama taasisi ya walimu ya Tambach.
Bila shaka, ambayo sasa kwa wakati huu ni shule ya upili ya Tambach, na katika taarifa ya hapo awali tulikuwa tumeonyesha jinsi mambo yalivyokuwa katika shule hiyo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mzee Moi alikuwa na mapenzi makubwa kwa elimu na alitaka Kenya ijijenge juu ya msingi thabiti wa elimu.
Hulka ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi kupenda elimu ilianza kuonekana utotoni mwake.
Maisha ya Rais Moi ilikuwa mwanafunzi mwema ambaye alikuwa akiendelea mzuri bila tena, hata alikuwa anafurahisha watu kwa tabia yake bila yeye alikuwa anakaa. Alikuwa anacheza mpira.
Msingi wake katika masuala ya elimu ulichangia yeye kuchaguliwa kuwa waziri wa elimu na serikali ya mbeberu kati ya miaka 1960 na 1961.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hata hivyo, mchango wa Moi katika sekta ya elimu ulikuwa bayana aliposhika hatamu kama rais baada ya kifo cha rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta. Miongoni mwa aliyofanya punde tu baada ya kumrithi Jomo Kenyatta ilikuwa kuanzisha mfumo wa kutoa maziwa ya bure kwa wanafunzi shuleni mwaka 1979. Ni mpango uliofadhiliwa na serikali ambapo wanafunzi milioni 4.3 katika shule zote 11,000 za msingi za umma nchini walipata maziwa hayo kwa nia ya kuhakikisha wanapata madini muhimu mwilini. Maziwa hayo yalikuwa maarufu sana kama maziwa ya Nyayo. Hata hivyo, mpango huo ulisitishwa baadaye katika miaka ya 90.
Admit the person.
Mwaka 1985 Moi alifanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu ya Kenya kwa kufutilia mbali mfumo wa elimu wa 7423 na kuanzisha mwingine wa 844. Mfumo huo wa 7423 ulikuwa umeanzishwa nchini na serikali ya ukoloni ambapo wanafunzi walifanya mitihani ya CPE kukamilisha miaka 7 ya masomo ya msingi. Hayo yalibadilika chini ya 844 ambapo mtihani wa kukamilisha mafunzo ya shule za msingi uliitwa KCPE na ule wa kukamilisha miaka 4 ya shule za upili ukaitwa KCSE. Kumbukumbu kuu ya Moi katika elimu ni dhahiri kutokana na idadi kubwa ya shule zilizopewa jina lake. Nyingi ni shule za upili za wasichana.
Total parents, board of governors, students, teachers.
Alifadhili ujenzi wa shule hizo na nyingine alichangia kwenye harambee za kununua basi za shule kwa shule hizo katika miaka 80 na 90. Shule hizo za upili za wasichana za Moi Girls zinapatikana katika maeneo tofauti nchini. Vilevile kuna chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret kilichopewa jina lake miongoni mwa taasisi kadhaa zilizo na jina la Moi. Mbali na mchango wake katika shule za umma, inasemekana Moi aliwekeza katika shule za kibinafsi ambapo anamiliki shule kadhaa za upili ikiwemo shule ya upili ya Kabarak na chuo kikuu cha Kabarak. Hata baada ya kustaafu, Moi alipinga vikali jaribio la kuondoa mfumo wa elimu wa 844 akisema mfumo huo ungali unashughulikia vilivyo mahitaji ya elimu ya taifa. Japo kwa sasa mfumo huo unaondolewa kwa awamu kupisha mfumo mpya wa CBC, mchango wa Moi katika sekta ya elimu nchini utasalia sio tu katika madaftari ya historia nchini bali pia katika mioyo ya wengi waliofaidi kwa njia moja au nyingine. Mamia ya shule zilizo na jina lake zitasalia kumbukumbu ya kudumu kwa vizazi vijavyo kumhusu rais ambaye mbali na kuongoza taifa kwa miaka 24 aliistawisha sekta ya elimu. Brenda Wanga, NTV.